Bana, karibu sana kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. It's your boy Sam right here.
It's your girl Suzy aka Suri Baby. Asante sana kwa kutufuatilia kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Pia sharo sana kwa Coca-Cola, hatukamatiki wala hatushikiki. So hakikisha nao unapata Coca-Cola yako ya baridi, then una enjoy wewe pamoja na marafiki zako, then siku yako inamalizikia kwa fresh kabisa.
Chuda, that's how we do it of course kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Leo miongoni mwa story kubwa inamuhusu Young Dee na ana maneno makali dhidi ya Dogo Janja na Young Killer.
Aha.
Na sio wewe tu, na hata watangazaji wenzako waambie msinilinganishe Young Dee na hawa kwenye mziki wangu naofanya mimi, nafanya kitu kikubwa mzee.
Beef limeanza upya of course, lakini pia makomando nao wanathibitisha kwamba producer maarufu wa muziki wa Bongo Flava Ima the Boy sio chizi,
Yani ni problem tu ndogo ndogo zilitokea hapa hapa, misunderstanding tu za kupoteza simu.
na Pire MC anamchana Kajala kwenye rekodi mpya ambayo ni cover version ya Mademu Wangu.
Pengine watu hawamfahamu Kajala kwa hivyo ambavyo mimi nimemuongelea, lakini wanamfahamu kwa vibaya zaidi.
Yes, so kwenye KKM leo kutoka katika mitandao what's trending in Bongo, of course tunaangalia video kituko fulani maarufu, anaweza kama amekifanya mtu maarufu, anaweza kama amekifanya msanii kutoka kwenye sehemu tofauti duniani, lakini kimetrend, umeona bana, kimefurahisha watu wengi zaidi na wao wameamua kukirepost au kuretweet, labda kwenye Facebook tunasema kukirefacebook, basi mwisho wa siku tuna deal nacho na sisi pia kwenye KKM.
Alright.
Unaweza ukaenjoy hii video clip, ni huyo mshikaji ambaye ana pretend kama anaendesha gari, only that sio gari. Enjoy. Bana, kwenye ENEWZ Shortback leo tunamwangalia Chiku K, miongoni mwa female rappers wakali Bongo. Na tunakumbuka way back kidogo aliposema kwamba alipokuwa anamzungumzia miongoni mwa wasanii ambao walifungua milango ya kipaji chake. Unajua Chidi Benz alimsaidia sana Chiku K.
Yeah, nakumbuka.
Ilikuwa ni kwenye kundi lao la Familia, na Chiku K anasema kwamba Chidi Benz mpaka sasa hajatimiza zile ndoto ambazo alikuwa anataka atimize kwenye maisha yake. Ni katika ENEWZ Shortback, we go way back muda huu kwenye ENEWZ.
Nakupenda ewe sheri sheri, tutakwenda pamoja, siwezi feri, siwezi kukwacha kwa matapeli, amini mimi wako wa ukweli.
Hii ni ENEWZ Short Back. Septemba 20 mwaka 2016, aliyekuwa rapa bora wa kike tokea kundi la La Familia, Chiku Keto, alitoa kauli ya majonzi akidai kuwa Chidi Benz amefeli kimaisha na hajatimiza ndoto zake zote za maisha na muziki wake. Chiku, ambaye alikuwa karibu sana na Chidi Benz na alifahamu ndoto nyingi za mafanikio alizoziota Chidi, alisema kwa uchungu kuwa madawa ya kulevya yamepoteza dira ya maisha ya Chidi Benz.
Si kitu kizuri, sio kwake yeye tu, kwa watu wote sio kitu kizuri, kwa sababu ni nguvu kazi ya taifa. Ina pain sana, kwa sababu ni kijana alikuwa anahitajika kutimiza ndoto zake, lakini kwa bahati mbaya ameingia kule. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kwamba tukemee hichi kitu. Yeye ni mfano kwa sababu ni star.
Mwaka 2014 ndiyo historia ya Chidi Benz ilianza kuchafuka kwa madawa alipokamatwa na bangi na unga pale uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere. Desemba 2016, Chidi Benz alililiza taifa baada ya kusambaa kwa picha zake akiwa ni mteja kabisa wa kutupwa aliyedhohofu mno na kuishi kama chokoraa wa mtaani. Juni 2017, Chidi Benz aliwafariji mashabiki zake kwa kuachia ngoma yake ya majuto ya mapito yake ya madawa ya kulevya, ngoma iliyoitwa Muda, huku akionekana kuanza kupata nafuu. Lakini hivi karibuni Chidi amezua jipya lingine baada ya kudai kuwa Tupac yu hai na tukae tayari kwa collaboration yao hivi karibuni. Hii ni ENEWZ Short Back, Jamal The Point 5.
King Kong chuma Ilala mabegani, kazi na nituma sauti ya duniani, ndo mimi pekee mnajua mwingine ni nani. Niko pale nimeshika namba yangu 1.
Right, shara sana kwa Coca-Cola. Asante sana kwako kwa kutupa mashavu ya kutosha kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Pia shara sana kwa wewe ambaye unatufuatiliaga kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa ndani ya ENEWZ kupitia EastAfricaTV, na sasa hivi ni time ya mastori ya town. Bwana, leo tuko ni Young Dee, mzee wa nini?
Yes, Young Dar es Salaam has got a brand new record, umeona bana.
Bongo bahati mbaya.
Of course bonge moja la video muda huu kwenye TV na ngoma bado of course haijaenda kwenye radio. Kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV anafunguka yule ile beef lake na Dogo Janja, lakini pia Young Killer.
Kwa kila mtu anajifanya yuko juu, yani kila mtu anajiona yuko top more than mwenzake.
Yes, katika wale young rappers hapa Bongo kusema kweli, hawa ndo watatu ambao huwa wanapambana, Young Killer, Dogo Janja na Young Dee. Leo kwenye ENEWZ Young Dee anasema kwamba iwe marufuku na mara ya mwisho kwa mtangazaji au DJ yoyote kumfananisha na hawa wasanii wawili Young Killer na Dogo Janja. Of course pia kwenye maneno yake kuna maneno makali kinoma ambayo yamewalenga hawa wasanii, na kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV tunaye Young Dar es Salaam.
Baada ya Bongo Bahati Mbaya, vitu vingi nikaona vikawa vinaenda kiutani utani, unajua. Kwa maana hiyo ukiangalia kuna vitu vilitokea hapa katikati. Ndio maana ukisikiliza hata line nimesema kwamba tatizo wana ujanja ule wa kizamani, you the best, kwani kauli za nani? Wanaongea mpaka kauli za ndani, ndio maana hatuongei kisa huo utani utani. Kuna kauli ambazo zinaweza zikawafanya watu msiongee. Kama juzi mshikaji wetu Ommy Dimpoz na mwanae waligombana, wakaanza kutaniana, wakataniana mpaka wakaanza kutaniana vitu vya ndani, ikafanya mpaka wakazinguana. So ni vitu kama hivyo, yani utani utani, nijaribu kuongelea vitu ambavyo vina uwezo vikamgusa mtu akavichukulia personal, vikazingua, au vingine vikawa ndo mchongo. So kama ngoma yenyewe ni mchongo, kwa hiyo ni at the same time utani utani katika upande wangu mimi nimetengeneza ni burudani.
Okay, sawa. Kwenye utani utani huo nataka kutuambia na mayang mnaojiita mayang, si mayang kila ama nini na kujeka.
Mzee, unajua kuna kitu ambacho inabidi kifike mwisho, unajua. Huwezi ukanifanisha mimi na machali mzee. Yani there's no way. Tafuta vitu, tafuta hata watu. Sasa hivi nafanya mziki mkubwa, sasa hivi natakiwa unifanishe na watu wakubwa sana. Usifanishe na watoto wa mzee wengine wamedalanda wanashinda huko mademu. Mimi niko studio nafanya kazi 24/7. Tafuta watu, na sio wewe tu, na hata watangazaji wenzako waambie msinilinganishe Young Dee na hawa kwenye mziki wangu naofanya mimi, nafanya kitu kikubwa mzee. Wewe ujishtukie kunifanisha na kina Young Killer.
Unasema
Wewe ujishtukie kunifanisha na
wakina nani?
hebu niache.
Alright, lakini story nyingine ambayo tuko nayo leo ndani ya ENEWZ inamhusu producer maarufu sana nchini Tanzania. Hapa namzungumzia Ima the Boy. Nakumbuka mtu wa kwanza ambaye alipost kupitia mtandao wa Instagram ni Mwasiti, akawa anasema kwamba Ima the Boy amepotea na hajulikani alipo. Lakini pia baadaye tukaja tukaona kama siku moja au mbili zilipita, tukaona kuna clip ambayo ilikuwa inamuonyesha yuko bar akiwa anapiga mitungi na nini na nini. Sasa yani unajua sasa mimi sikuelewa.
Ima. Ima the Boy is fine. Ima the Boy yuko poa right now. Of course, ye mwenyewe aliandika maneno machache kwenye IG yake kuambia watu kwamba yuko salama, umeshaelewa, na issues zingine kama hizo. Lakini miongoni mwa issues ambazo zimezungumziwa sana mtaani juu ya hali yake ya akili, umeona bana, kuna watu wanasema kwamba jamaa hayuko sawa. At the same time wanasema kwamba labda anatumia sana pombe na kwamba ametupa hata simu yake, ndio maana wakimpigia hapatikani na issues zingine kama hizo.
Aha, amekuwa chizi. Patikane.
Of course, jitihada za kumtafuta Ima the Boy ili azungumze na ENEWZ ziligonga mwamba, lakini tukazungumza na wasanii ambao wako karibu kinoma na Ima the Boy, ni Makomando, Muki na Freddy Swag kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV, ambao wao wanathibitisha jambo muhimu sana kuhusiana na maisha ya Ima the Boy.
Alright.
Alipopotea iliandikwa taarifa ili watu waposti popote atakapoonekana tuweze sisi ndugu tukuweza kumpata, lakini umeona na pia Mungu amesaidia kweli tumempata.
Mmempatia wapi?
Alirudi mwenyewe.
Alienda wapi?
Anajua mwenyewe, anajua mwenyewe. Yeye natakiwa mumtafute mumuulize, anajua mwenyewe.
Anajua mwenyewe vipi mzee, na sisi bado tunamtafuta hatujampata. Nyinyi mmekuwa watu wake wa karibu sana na mpaka sasa hivi mnavyotuambia mmempata, yuko na hali gani?
Yuko fresh tu, yuko poa. Yuko poa tu.
Sasa mtu mzima anapoondoka mwenyewe, anaporudi mwenyewe, anaondokaje mwenyewe na watu wanaanza kumtafuta?
Si unajua anapokuwa unapoondoka bila kutoa taarifa na wengine bila kujua sababu ya wewe kutokukuona hata siku moja, si unajua ni home pale. Kwa hiyo usipoonekana hata siku moja lazima utauliziwa siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano. Wanapiga simu haipatikani. Umeelewa? Sehemu zote wanapokuulizia hawajui. Of course lazima watu wawe na wasiwasi, kama familia inaishi kwa upendo, lazima watu wawe na wasiwasi na lazima taarifa zitoke. Lakini kumbe yeye tu kuna vitu vilitokea tu akagafilika, simu yake ilipotea, basi ndio ikawa hivyo, lakini karudi na yuko fresh.
Wamemtupia kijini, sio?
Hamna bwana, hebu acha.
Nani sasa kamtupia kijini?
Si nyinyi?
Sasa tutamtupiaje kijini producer yetu? Hatuwezi kumtupia kijini. Yeah, sisi huyo ni producer yetu na bado tunampenda na tunahitaji mkono wake.
Amerudi ila si wenyewe bado hatujaonana naye, lakini karudi.
Unasema?
Amerudi lakini sisi wenyewe bado hatujaonana naye ila karudi.
Fred anasema amerudi, ameonana naye, lakini
Sasa muulize Fred, mimi sijamuona ila karudi.
anasema kitu gani kiko kimempata?
Akijampata chochote. Si nishakwambia kwamba ni problem tu ndogo ndogo zilitokea hapa hapa, misunderstanding tu za kupoteza simu, umeelewa? Lakini hakuwa sehemu mbaya, alikuwa sehemu nzuri tu, na tunashukuru karudi hivyo, hajaumia, hajafanya chochote.
Watu wanasema akili yake haiko sawa. Sisi ndugu zake tuna discuss hapa, tufanyaje ili tuweze kumsaidia? Muki. Unacheka, tunafanyaje tumsaidie ndugu yetu?
Kiukweli cha kufanya ndo kama hicho kwamba bado mimi sijapata, ndio maana nikasemaje sijapata muda kukaa naye na nikujua kwamba tatizo gani limempata.
Kweli unajua ni wewe, yeye anakuambia kwamba akili yake mbovu. Kweli na wewe una akili ya ima mbovu?
Ndio nataka nijue na mwenyewe ndio huyo namshangaa ananiuliza hivyo.
Hapo zamani babu zetu waliomba mvua zikanyeshe.
Wacha we.
Saula eh eh, Saula ah ah, Saula eh eh, Saula ah ah, Saula eh eh, Saula ah ah, Saula eh eh, Saula ah ah.
Ndio michezo kwetu bwana we, ugali bila mboga utonoga, usipodunda dunda na mie, safari yangu haitokungoja.
Yes, be free of course kutufuatilia via Facebook ni facebook.com/eatv.tv. We on Twitter pia kupitia @EastAfricaTV, ni ENEWZ ya East Africa TV. Tuko powered muda huu na Coca-Cola. Mimi ni Sam Misago.
Mimi Suzy aka Suri Baby, follow me on Instagram natumia Susan Bernard TZ.
That's how we do it. Peter MC is back on his game right now. Peter MC ni miongoni mwa rappers wakali tulimfahamu na alipata maarufu sana kupitia Kilinge, sehemu ambao anakutana wasanii wa hip hop, wanachana, wanabadilishana mawazo na issues zingine kama hizo.
Yeah.
Kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV leo tunazungumzia wimbo wake mpya ambao of course ni kama cover version ya rekodi ya wimbo wa Albert Mangwair, Rest in Peace.
Yeah. Right.
Mademu wangu mademu zangu, humu ndani Peter MC ametaja wanawake wazuri wale flowers wa Tanzania na kuna jiwe humu ndani ambalo lamuhusu Kajala.
Yeah.
Tuko na Peter MC kwenye ENEWZ.
Kila mtu nimemuongelea kwa sifa zile ambazo watu wanamfahamu kupitia hizo.
Unataka kuniambia Kajala tu anamfahamu kwa kupitia hizo?
Ya, pengine wanaweza kawamfahamu hivyo, lakini vyombo vya habari pengine watu hawamfahamu Kajala kwa hivyo ambavyo mimi nimemuongelea, lakini wanamfahamu kwa vibaya zaidi, kwa sababu vyombo vya habari na I mean media kila siku tunaona kwenye magazeti, tunaona kwenye mitandao, utasikia sasa hivi sijui yuko na dogo fulani, sasa hivi yuko na mchizi huyu, sasa hivi, lakini wao hawa react.
Wachizi gani? Wadogo gani hao? Kajala umeshaona mahusiano yake na nani na nani kutoka umeanza kumjua?
Wengine mpaka majina siwajui aise, siwajui, lakini tukianza ku dig in tunaweza tukakuta vitu vingi sana, vingi sana ambavyo hata wao wanavifahamu, hata yeye anavifahamu pia vile vile ya. Kwa hiyo labda mimi nilichofanya ni kugusa engo kwa sababu ya kutafuta mtiririko wa mistari yangu, lakini pengine nyuma ya hiyo engo kuna vingi ambavyo mtu mwingine angeviongea. Unajua hii pia sio mimi peke yangu nimewahi kuifanya, yani issue ya kuwaongelea mabinti au madada zetu ambao wako kibongobongo na nini nini, wanaendesha maisha yao kwa status kama hizo, watu wengi wameongelea, lakini nashukuru kuwa mimi nimeongelea at least mfumo fulani mzuri hivi. Kuna watu wameongelea vibaya ise.
Mfumo mzuri upi baba?
Kuna watu washai kusema kabisa sijui mtu fulani sijui anaua watoto wa watu sijui ni anafanyaje. Watu washaongea vibaya sana, lakini hawakuwahi kureact. Sasa kama mtu aliongea hivyo na hujawahi kureact, P the MC kuongea kwa kawaida hivyo react, utakuwa tu umeamua kumkazia P.
Hebu nipe ile punchline ambayo tunaizungumzia sasa hivi hapa.
Nikaona bora moyo niweke kwa Kajala, siku nzima haonekani kumuona mida ya kulala. Kuto kwa mashosti Mwenge Sinza na Mbagala, na nacho nikera ni kupigwa pigwa na mafala.
Mafala hao wakina nani hao?
Watu ambao mafala imerhyme tu kwa sababu Kajala, Mbagala, mafala hiyo inajulikana ni mbinu za mistari, mbinu za vina, mbinu za mistari. Lakini pengine ningetoa neno mafala, ningesema watu wasioeleweka, watoto wadogo, nini, unajua mtu wa kila watu wameza watu, sijui nini nini. Yani hizo ndo zinazoandikwa kwenye magazeti na mitandao ya kijamii. Lakini mimi nimejaribu kuitengenezea tu jina moja ambalo mtu akilichambua anaweza kupata yote huko huko. Mchana mpaka usiku vyote noma, usiombe ukakutana na mbwa mwitu kwenye kona, wanakupukutisha kila kitu kuna jiona, na utulie maana usipoanzisha tifu ndo umepona.
Bana, yes, asante sana kwa Coca-Cola na mashefu ambao umetupa Monday to Friday. It's crazy kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Get yourself a cold Coke, feel good, feel amazing, feel on top of the world. Jisikie poa, jisikie refreshed. Onja msisimuko wa Coca-Cola. Leo kwenye Cheche tumezungumza na maproducer maarufu Tanzania juu ya msanii maarufu ambaye ameshawahi kufanya, lakini pia bado muziki wake unapendwa of course na watu kibao Tanzania, Remmy Ongala.
Ehe. Yes. Ongala, yes.
Yeah, man.
Yani sasa hivi Remmy Ongala haitupo naye tena, rest in peace, lakini ni msanii gani ambaye tunaweza tukamwangalia tukapata ile ladha?
Yule msanii ambaye anaweza kusema kwamba labda amechukua nafasi ya Remmy Ongala, au pale ambapo una miss muziki wa Remmy Ongala, performance zake, basi unaweza kumwangalia huyo msanii. Ni maproducer wa muziki, watayarishaji wa muziki Bongo, na wamefunguka hivi leo tumewapa nafasi maproducer kwenye Cheche.
Kuhusu Remmy, msanii ambaye anaweza kuvaa viatu vyake au hata akakaribia kibongobongo kwa sasa hivi mimi bado sijamuona.
Na mziki wa zamani alikuwa ana concentrate sana na kufanya vitu vikubwa, kwa sababu sasa hivi yani imekuwa tofauti kwamba msanii anaweza akaja studio, ushaona, akafanya tu kitu kutokana na mood.
Ukiangalia pia wale wenzetu walikuwa wanatumia sana live, kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana kwao wao kuweza kujichua kiasi kikubwa, tofauti na sasa msanii anajua, mimi natumia kompyuta.
Mtu ambaye anaweza kufuata kidogo nyayo zake labda tunaweza tukawapata kwenye mabendi bendi huku, lakini sio katika Bongo Flava.
Serious, hakuna mtu ambaye ataweza kuvivaa viatu vya Remmy. Unajua Remmy ilikuwa ni tofauti.
Eh bana, asante sana kwa kwamba umetazama show, asante sana kwa Coca-Cola, thank you kwa wewe pia ambao umetuma zile picha kwa ajili ya Hala 5. Endelea kufanya hivyo, tunakupenda of course, tunakuthamini. We love you man, the way you do it ukiwa nyumbani, popote pale ulipo na washikaji zako mnavyofanya hivi, alafu mimi nakutana na picha umefanya hivi, I'm like yeah man.
Okay, ni time ya Hello 5 kupitia EastAfricaTV. My name is Suzy aka Suri Baby. Follow me on Instagram natumia Susan Bernard TZ. Alright, so hapa anaitwa Janet Burson kutoka pande za Geita. Hello 5 kwa mama yake kipenzi Happiness Julius na baba yake Burson Stanley amemalizia kwa kusema Hello 5. Alright, so hapa ameweza kwa kusema hello, anaitwa Abdulrahman, yuko na mama yake pande za Mwenge. Hello 5 kwa bibi yake akiwa Chanika na mama mkubwa wake yuko Mbezi kwa Msuguli na baba yake akiwa Mbeya, akamalizia kwa kusema hello 5. Mwingine anaitwa Tarik kutoka Tabata, anawapa hai wazazi wake wote wawili, anasema nakupenda sana dada Suzy. I love you too baby boy.